Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu na bwana mkubwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi, Zuchu bana kuonekana kwamba kama vile amempeleka Diamond bana Zanzibar kwenda kumtambulisha nyumbani kwao. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi sana juu ya video clip pamoja na picha ambayo imekuwa ikisambaa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea hapa, kwa maana kwamba hivi sasa bana kumekuwa kuna video clip kama nilivyokuambia hapa pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonesha bwana mkubwa Diamond na bidada Zuchu bana wakiwa huko Zanzibar, wakiwa wanakula bata kwenye fukwe mbalimbali za kitajiri, na pia ilionekana kwamba kuna picha ambazo zimemuonesha Diamond akiwa nyumbani kwa mama yake na Zuchu, kwa maana kwamba bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar. Lakini pia ilionekana kwamba kama vile Zuchu alimpeleka Diamond kwa babake mzazi. Hii ni kudhihirisha kwamba ni namna gani ambavyo Zuchu anampenda bwana mkubwa Diamond, na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama kweli Diamond amekuwa akimpenda Zuchu, kwa nini kila siku Zuchu anakuwa naye huku Tanzania? Kwa nini Zuchu asimpeleke nyumbani kwao Zanzibar ili aende kumtambulisha kwa wazazi wake? Kwa sababu kipindi fulani hivi hata yeye mwenyewe bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, alisha kuzungumza kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba sijui Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, mimi Zuchu hakuwahi kunitambulisha Diamond, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa simtambui Diamond kama mkwe yangu. Kitu ambacho nakitambua kwa Zuchu na Diamond ni kwamba Zuchu na Diamond bwana ni mtu na bosi wake. Sasa wale ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, basi wao wana yao ambao wanakuwa wanafahamu kuhusu Diamond na huyo Zuchu, lakini kweli ni kwamba mimi Diamond namfahamu kama bosi wa Zuchu na mimi nilimpeleka Zuchu kwa Diamond ili wafanye kazi. Kwa hiyo ninachokijua mimi Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Ni kauli ambayo alizungumza mamake na Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui Diamond na Zuchu ana mahusiano. Kwa hiyo mamake na Zuchu alikicrush hicho na kusema kwamba Zuchu hakuwahi kwenda kumtambulisha Diamond. Sasa kwa hizi picha pamoja na hizi video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii, dhahiri shahiri kwamba huenda Zuchu amesikiliza wazo la mamake la kumpeleka Diamond nyumbani kwao ili aende kumtambulisha, lakini huenda ikawa labda Zuchu amechoka juu ya maneno kwa mitandao ya kijamii kila siku kitu king'ang'anizo kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond hampendi Zuchu, ila Zuchu amekuwa akilazimisha mahusiano kwa Diamond. Sasa Zuchu amedhihirisha ili kuonekana kwamba kama vile kweli Diamond amekubali kwenda nyumbani kwa mamake na Zuchu. Sasa huenda ikawa labda kuna taratibu ambazo zinaendelea za kufunga ndoa labda kati ya Diamond na Zuchu, kwa sababu kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond na Zuchu bana wana mipango ya kufunga ndoa. Sasa hatujui lini, lakini Diamond alituambia kwamba mwezi wa 10 wa mwaka huu hapa watafunga ndoa yeye na Zuchu. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba huenda amempeleka nyumbani kwao kwenda kufuata taratibu, labda aweze kulipa mahari kulingana na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond hakumlipia hata mahari Zuchu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mume wake, kwa sababu Diamond hakumlipia mahari Zuchu. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba huenda Diamond ameenda kufuata taratibu ili aweze kumwoa mwanadada Zuchu, kwa sababu kipindi fulani nikikukumbusha hivi kidogo, juzi kati tu hapa Zuchu wakati upo nchini Comoros bwana alienda kufanya show, alisikia Zuchu akizungumza kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano yake na Diamond atawafunga midomo soon as possible, kuona kwamba lazima Diamond atamvalisha pete ya uchumba. Lakini Zuchu alifika mbali zaidi, alisema kwamba huu mwaka utaisha lazima atafunga ndoa yeye na bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa kile ambacho tumekizungumza Zuchu, kwa hiyo huenda ikawa labda kwa hizi picha pamoja na video clip ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kumuonyesha bwana Diamond pamoja na bidada Zuchu huko Zanzibar, kwa hiyo huenda ikawa labda wanaenda kutimiza zile taratibu kama nilivyokuambia hapo, kwamba Diamond huenda akakubali kumwoa mwanadada Zuchu ili kuendelea kuwaziba midomo wale wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumuonyesha bwana mkubwa Diamond pamoja na mwanadada Zuchu kuwa huko Zanzibar. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond huenda ikawa labda ameenda kufuata taratibu za kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwafurahisha baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakipenda kumuona Diamond na Zuchu wakiwa katika mahusiano, lakini On other side, kwa wale ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya Zuchu na Diamond, bado kama waamini hiki wanachokizungumza ni kwamba huenda tu wameamua kutengeneza trending tu, kwa sababu Zuchu alitangazia kwamba kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba ana ujio wa albamu yake, kwa hiyo huenda ikawa labda yupo kwenye maandalizi ya albamu yake, lakini kusema kwamba Diamond anaenda kumtolea mwanadada Zuchu barua sijui kutaka kumuoa, sidhani kama hicho kitu kinawezekana, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Kwa sababu juzi tu hapa kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kumuonesha Diamond akiwa na baby girl mwingine wakiwa wanakula bata huko Marekani, ambapo Diamond alienda, na mpaka kusambaa kwa picha zingine ambazo zilionekana kwamba Diamond akiwa na mwanaume mwingine akiwa kama mzungu hivi. Sasa tujajua kwamba ni rafiki yake au ni nani, alikuwa akishikana mikono na picha ilikuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaonekana kwa mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba sijui Diamond ameenda kumtolea barua, sijui ameenda kumtolea mahali Zuchu, sidhani kama kina ukweli wowote, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kuoa. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa hawaamini juu ya penzi la mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond, na wengi kuhisi kwamba labda ni penzi la uongo, kwa sababu ni penzi ambalo limejaa rumors kila siku, wamekuwa wakitafuta mambo mapya ili waweze kujipatia umaarufu, na wengi kusema kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu kimaslahi tu, kwa sababu hivi sasa Zuchu amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya Wasafi kuliko wale wasanii wake wa kiume bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu kimaslahi, lakini kusema kwamba Diamond atafunga ndoa na Zuchu ni jambo ambalo haliwezekani, lakini hatujui, tukae tusubiri tuone kwamba huenda kikawezekana, kwa sababu chini ya jua bwana hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo hata hili la Diamond na Zuchu huenda kuna siku likawezekana bwana, na wengi kuhisi kwamba labda ni trending tu, lakini dhahiri shahiri kwamba huu ni mwaka wa tatu sasa wanaenda Diamond na Zuchu. Kwa hiyo ingalia kuwa kwamba ni trending, basi kuna kipindi ongeza labda kusimama hizi trending zao, lakini kila siku wamekuwa wakiibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda ikawa labda Zuchu na Diamond wana mahusiano kweli bwana, na hiki ambacho kinaonekana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu amempeleka kwao Zanzibar bwana mkubwa Diamond, huenda ikawa labda Diamond ameenda kutoa mahali, lakini wengine bado hawaamini. Kama nilivyokuambia hapo, anasema kwamba hii sio mara ya kwanza bwana Diamond kwenda Zanzibar, huwa anaendaga huko, lakini mwisho siku afike hata nyumbani kwa mama yake Zuchu wala afike hata nyumbani kwa baba yake Zuchu, kuonekana kwamba kama dharau hivi, kwa maana kwamba anamtumia Zuchu lakini nyumbani kwao haendi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu kwa Diamond amekuwa akitumika, aidha amekuwa akitumika kimapenzi, lakini kwa maana kwamba anachoshwa tu kimapenzi na Diamond, sidhani kama atamuoa, au labda anatumika kipesa, kwa maana kwamba labda kuna namna ambavyo kuna project wameiandaa Zuchu na Diamond ili kuendelea kujipatia kipato kupitia ili penzi lao ambalo limekuwa ni la uongo. Yote ama mawili yanawezekana bwana. Kwa hiyo hata Diamond pia hakuwahi kumpeleka Zuchu nyumbani kwao. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wilaya bwana huenda ikawa labda wana act juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Hao ni mashabiki wengine ambao wamekuwa hawaamini juu ya penzi la Diamond na Zuchu, nao pia wamepata wasaa kuzungumzia hili swala kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond na Zuchu wamekuwa tu wakitafuta tu trending, kwa maana kwamba hawana mahusiano yoyote. Kwa hiyo hata hili limeonekana kwamba Diamond na Zuchu huenda tu ikawa labda ameenda tu kula bata huko Zanzibar, lakini sio kufika nyumbani kwa mama yake na Zuchu na wala sio kufika nyumbani kwa baba yake Zuchu. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda anatafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo zimekuwa zikizua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumekusogezea kumhusu Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba ameelekea huko Zanzibar? Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba unaamini kwamba Diamond ameenda kumtolea mahali Zuchu nyumbani kwao huko Zanzibar, au unaamini kwamba Zuchu na Diamond hawataweza kufunga ndoa hata siku moja, kwa maana kwamba huenda tu ameenda kula bata? Hem, drop your comment kwenye comment section juu ya kile ambacho tumekusogezea kumhusu Diamond na mwanadada Zuchu, kama unaamini kwamba ni kweli kuna siku Zuchu na Diamond watafunga ndoa. Baada ya kudrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutapitana na video hiyo comment yako. I hope umeenjoy mtofikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako kuna trend Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates. Ciao.